Sema amen.
Amen.
Kuna dada on Sunday alishuhudia na akasema watu wangekuwa wanajua Wednesday vile Roho wa Mungu huwa anafanya kazi na watu wake, wangekuwa wanakuja, kwa sababu Wednesday kuna kuanga na wakati mwema wa kuomba, kuna kuanga na wakati mwingi wa kusifu na kuabudu, hata kulisikia neno la Bwana. Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia mwenzako, mwambie umebarikiwa na utaishi kubarikiwa. Kama unaamini itakuwa hivyo, sema amen.
Amen.
Ningetaka mtu ako na Bible ya Kiswahili kwa sababu leo nimejipata na Bible ya Kikuyu. Service ya kwanza nilihubiri na Kikuyu, sasa nataka hii nihubiri na Kiswahili na ninaamini tutabarikiwa sana. Bible ya Kiswahili angalia hata kwa simu, na ninaamini tutabarikiwa sana in the name of Jesus. Mungu wetu anaweza yote.
Mungu wetu anaweza yote.
O Mungu wa hapa anaweza yote.
Mungu wetu anaweza yote.
Mungu Baba anaweza yote.
Mungu wetu anaweza yote.
Wetu Mungu wetu anaweza yote.
Mungu wetu anaweza yote.
Wetu Hallelujah.
Amen.
Umeona na Kiswahili. Hallelujah. Psalms 121. Psalms 121. Tutahubiri kwa sababu tunampenda Mungu. Sema amen.
Amen.
Ni wangapi wanasikia furaha kuona kutoka Januari hadi Disemba Mungu amewalinda. Sasa tunapoenda kusherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema hosana, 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 hosana. Ainuliwe mfalme mkuu Yesu mwana wa Mungu, amekuja kwetu na utukufu wote na nguvu zote na mamlaka yote. Twainua mikono twasema hosana, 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 Baba hosana. Amen.
Amina.
Sasa ningetaka tusomewe hiyo chapter 21, verse 1.
Psalms 121 verse 1.
Na useme na nguvu.
Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi?
Hiyo ni verse 1. Keti. Daudi aliandika na akasema, nitatazama, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema 2024 nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
2024 nitainua macho yangu nitazame milimani. Msaada wangu watoka wapi?
Mwimbaji wa wimbo alisema, msaada wangu katika Bwana, msaada wangu katika Yesu. Sema amen. Na mimi nataka nikuambie, inawezekana kuwa mwaka huu wa 2023 mahali umefika haujauona msaada wako, lakini nataka nikuambie kwa imani 2024 kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, msaada wako uko katika Bwana, uko mikononi mwa Jehova, na utakapoinua macho yako umtazamie Mungu, hautahaibika, hautahaibika, hautahaibika.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema aibu kwangu hapana tena,
Aibu kwangu hapana tena.
mateso kwangu hapana tena,
Mateso kwangu hapana tena.
umaskini kwangu hapana Inua macho yake na kutazamia Mungu, msaada wake utaonekana. Unapomtazamia Mungu na unapomgeukia Mungu, kama Hezekia alipoungua na akaambiwa ugonjwa umegonjeka, lazima utakufa. Hezekia hakuenda kwa madaktari, Hezekia hakuenda kwa waganga, Hezekia hakusumbuka yeye na watu wao. Hezekia aligeukia ukuta, akamtazamia Jehova, akamwambia, mimi ninajua wewe ni daktari wa madaktari, naomba uniponye. Alipoinua macho yake kwa Jehova, akapata msaada wake. Watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, tutakapogeuza mawazo yetu, tuache kuelekea binadamu, tuache kuelekea wakubwa wa dunia hii, tumuelekee Mungu, msaada wetu utapatikana. Kama ni mimi wewe, ningepiga makofi na nimwambie Jehova na kuinua siku ya leo, Jehova na kutukuza siku ya leo. Ninaomba tumuinulie Mungu macho yetu. Mwaka huu umebaki siku kadhaa uondoke, mwaka wa 2024 kutoka mwanzo tunainua macho yetu kwa Jehova. Msaada wetu ninaamini utapatikana. Kile unahitaji utakipata kutoka mkononi mwa Bwana. Sema amen. Ni mara ngapi umeenda kwa watu?
Amen.
Ni mara ngapi umekimbilia wale umesaliwa pamoja na wao? Ni mara ngapi umekimbilia mheshimiwa? Ni mara ngapi umekimbilia governor? Ni mara ngapi umekimbilia MCA akakuhaibisha, akakosa msaada wako? Watu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mawazo yetu yote, kwa mioyo yetu yote, kwa imani yetu yote, kwa mafikirio yetu yote, wacheni tumkimbilie Bwana. Wanaomkimbilia Bwana hawatahaibika. Hivyo ndivyo neno linasema. Say hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Paya mina hinda mina sikia mala. Paya mina hindi mina saka mina. Wanaomtegemea Mungu hawatahaibika. Wanaomtegemea Mungu hawatahaibika. Wanaomtegemea Mungu hawatahaibika. Usimkimbilie mtu akusaidie. Usikimbilie mtu akusaidie. Kimbilia Jehova aliyekuumba, ana msaada wako. Aliyekuumba ana ansa ya maisha yako. Yeye Mungu ndiye ako na ansa ya maisha yetu. Piga makofi, mwambie Mungu, ni wewe nimekimbilia, ni wewe msaada wangu. Sema amina.
Amina.
Daudi alikimbia kona zote, akainua macho yake kwa milima. Verse 2 inasema nini?
Verse 2 inasema ya kwamba msaada wangu u katika Bwana.
Daudi anasema, ama Psalms 121 inasema verse 2, msaada wangu u katika Bwana, msaada wangu u katika Bwana. Msaada wangu hauko kwa wale wakubwa, msaada wangu hauko kwa matajiri, msaada wangu hauko kwa maskini, msaada wangu hauko kwa maneibaza, msaada wangu uko katika Bwana. Haleluya! Na msaada wako u katika Jehova aliyekuumba, yeye ndiye anaweza kukusaidia completely.
Hallelujah. Amen.
Shida zako zifike mwisho.
Amen.
Aliyekuumba yeye ndiye anaweza tengeneza njia moja na ya kipekee, na hiyo njia iwe ni njia ya kuponya maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akiingia haingiangi nusu.
Amen.
Mungu akiingia anaingianga full, anaingianga akiwa wote, anaingianga akiwa wote, anaingianga akiwa wote.
Amen.
Sema Mungu ingia ukiwa wote.
Mungu ingia ukiwa wote.
Mungu anaingia na kuponya. Mungu anaingia na kupea kazi.
Amen. Amen.
Mungu anaingia anakupe mume. Mungu akiingia anakupe mke.
Amen.
Mungu akiingia anakupe watoto.
Amen.
Mungu akiingia anakupe masomo.
Amen.
Mungu akiingia anakupe pesa.
Amen.
Mungu akiingia anakupe nyumba.
Amen.
Mungu akiingia anakupe saba.
Amen.
Mungu akiingia anakupatia zile zote document unahitaji.
Amen. Amen.
Kama unahitaji document, sasa msaada wako wa kupata Hizo document iko mkononi mwa Bwana.
Amen. Oh yes. Amen.
Amini Jehova, amini Mungu, amini Mungu, amini Mungu. Sema amina, amini Mungu kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Amini Mungu, amini Mungu, usiamini wakubwa, amini Mungu, usiamini your lawyer, amini Mungu, usiangalie wakili, amini Mungu, usiangalie jaji, amini Mungu.
Amen. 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 Amen.
Mungu ndiye ana msaada wetu. Imagine Mungu anaweza fanya hii dunia itingike na siku moja na ianguke na isionekane. Huyu Mungu ndiye tunafaa kumwogopa, huyu Mungu ndiye tunafaa kumpenda, huyu Mungu ndiye tunafaa kumwinamia yeye peke yake. Usiinamie Mungu mwingine ila tu Jehova aliyeumba nchi na mbingu. Usiweke tumaini kwa binadamu. Anayetegemea binadamu amelaaniwa, anayetegemea Mungu amebarikiwa. Inua mikono na useme, kutoka leo nitamtegemea Jehova na ninajua nitabarikiwa.
Kutoka leo nitamtegemea Jehova.
Tukae na utakatifu wa Mungu, tukae kwa njia za Mungu, tukae na upendo wa Mungu, tukae kwa kunyenyekea na tukae kwa maombi.
Amen. Amen. Amen.
Anayemtegemea Mungu amebarikiwa.
Amen.
Asubuhi nilisema hivi, mama mwingine nilimwambia, utakapoweka tegemeo lako kwa Mungu, Mungu hata kuachilia njaa, Mungu hata achilia watoto wako njaa. Daudi alisema hajawahi ona mwenye haki amewachwa kwa shida, amewachwa ama uzao wake umewachwa ukiomba chakula. Haleluya! Mungu ni Mungu mwenye haki, sema amina. Mungu ni Mungu mwenye upendo, sema amina.
Amen. Amen.
Hakuna wakati Mungu anaweza wacha mwenye haki akaomba ombe chakula kwa majirani. Watu imagine hawajaokoka, ati ndio naenda kuambia saidia, saidia. Baba, usikubali tuombe watu msaada.
Oh yes.
Oh Jehova, pia nemi nasiki pena mia na manasa peli na mina kariabe paya bea kasana peli na mina sina minasa pakori mina santa labai.
Oh yes. Oh yes, Lord. Oh hallelujah. Oh yes, Lord. Oh hallelujah.
Ngai ndukanareke tũinamĩrĩre andũ arĩa matakũĩ atĩ nĩgetha matũteithie nĩ ũrĩa tũnyarirĩkire.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana. Oh yes.
Ngai ndukanareke tũkinye handũ tũteng'erere anene a thĩ nĩ ũrĩa tũnyarirĩkire.
Ndũkanareke. Nĩguo Jesu. Oh yes.
Ngai no ũngĩtũma tu Mwathani mamenye nĩwe twĩhokete.
Hey Ngai. Ndio Bwana.
Ngai wa arĩa marĩ muoyo, no ũngĩtũma mamenye nĩwe tũtuĩte ihanyũkĩro ritũ, nĩwe tũtuĩte hinya witũ, nĩwe tũtuĩte kĩrĩkanĩro gitũ.
Oh yes. Eh. Nĩguo Ngai. Oh yes. Nĩguo Jesu.
We ũtaconoraga andũ aku, ndũkanareke twĩhoke Akalidei, ndũkanareke twĩhoke Akalidei.
Oh yes. Ndũkanareke Mwathani. Oh yes. Eh. Ndio Bwana.
Paya mina mina paya sina mina saida pakorina mina ko porina mina samaraba pori mina handarabina saya.
Oh hallelujah. Oh yes, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
I worship you, Lord. Pina mina sekiri.
Asante, asante Bwana.
Sema amina.
Amina.
Nimeomba Mungu asikubali ugonjeke, watu wale Makalidei wakuwe ndio watakuja kutoa msaada, wakuwe ndio watakuja kufanya mchango, ati wakupeleke India ama walipe bili ya hospitali, na si Mungu akuponye, kwa kuwa mapigo ya Yesu ina uwezo wa kuponya.
Oh hallelujah. Oh yes. Oh yes. Amen.
Mapigo Yesu alipigwa, riba yako sina mina bali na mina seke ya makanda.
Oh yes. Hallelujah. Amen.
Hiyo mapigo ya Yesu na ikuponye, na Yesu akulinde.
Oh yes. Amen.
Mkono wa Mungu kutetee.
Amen.
Oh, mkono wa Mungu kubariki.
Amina.
Ni aibu wale watu hamjui Mungu ndio tunaenda kuinamia. Unapata mtu amelewa anakuambia nipate kwa kilabu fulani, anafuta sigara na kupulizia hiyo moshi. Ulikuwa unasema unataka kusaidiwa nini? Nataka basari ya mtoto. Kuja Tuesday kwa ofisi. Na unasema ndio mheshimiwa. Paya Mkubwa. Si Mungu anaweza kukuondolea hiyo aibu? Si Mungu anaweza kukuondolea hiyo mateso? Ngai ndũkanareke tũhuhĩrĩrio ndogo cia thigara tũthiĩte kũhoya ũteithio. Mwathani, ndũkanareke twĩtwo mĩcemanio ya irabu-inĩ atĩ twathiĩ kũinamĩrĩra mũnene nĩgetha atũteithie, tondũ ndangĩũka kanitha tũmwarĩrie kuo, ona ndangĩũka Mwathani.
Oh yes. Oh Bwana. Oh yes.
Oi Jehova Ngai, oi Mwathani, ndũkanareke arĩa makwĩhokete makinye handũ ha gũconoka.
Oh yes, Lord.
Rigwanĩra gatũrũme na huruma zako Bwana zishuke, neema yako Bwana na ishuke. Kama ni sisi tumekukosea, kama ni sisi tumekuasi, tunaomba msamaha.
Msamaha Yesu.
Pea nina sena nina kariba, naomba msamaha wa dhambi, naomba utusamehe, lakini usikubali mateso ingine itupate, usikubali wafanye fundraising kwa sababu hata sisi ni wagonjwa.
Msamaha Bwana.
Oh Mwathani, kũngĩgakinya handũ ta hau Ngai, nĩ ũgoka na ũnene wa matu-inĩ, nĩ ũgoka ũconorithie ndũrĩrĩ, nĩ ũgoka ta Hezekia, nĩ ũgoka ta hĩndĩ ya Danieli, nĩ ũgoka ta hĩndĩ ya Daudi, nĩ ũgoka ta hĩndĩ ya kina Sadiraka na Abednego, nĩ ũgoka kũmenyekane nĩwe Ngai, nĩ ũgoka ta hĩndĩ ya Jabezi, nĩ ũgoka ũhingũre mĩrango Mwathani, nĩ ũgoka waramie mĩhaka.
Oh yes.
Ndũkanakire Jehova, ndũkanareke tunwo thimo, ndũkanareke tũconorithio, ndũkanareke Mwathani matũine thimo, ndũkanareke matũthekerere.
Oh yes. Bwana. Nĩguo Jesu. Ndio Bwana.
Ngai ndahoya ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkanareke matũkombithie, tondũ we nĩwe Jehova Jireh.
Oh yes. Ndũkanareke Ngai. Oh yes.
No ũngĩtũtua kombithania, no ũngĩtũtua itonga, no ũngĩtũtua thamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Nĩguo Jesu. Nĩguo Mwathani. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Daudi aliomba ombi moja na akasema, watakaposimba masimu ili nianguke, Mungu wangu na mikono yako ikanilinda nisije kuanguka. Wakipanga mitego, mkono wako Jehova ukanilinda mitego yao isipate kunitega.
Oh yes.
Nasema maadui wako, maadui wa Injili wanaopigana na kanisa la Mungu, watakapoweka mitego wakategwe wenyewe, wakaanguke kwa jina la Yesu, na dunia ikajue wameanguka chini.
Oh yes. Oh yes.
Watakaposiba masimu ili tuanguke, wakaanguke wao na wasitoke huko kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Oh yes. Jina la Yesu.
Oh my Redeemer, na mvua mkubwa ukanyeshe, na upepo mkubwa ukashuke, ukawabebe, kawaondoe katikati yetu, kawaondoe katikati yetu, kawaondoe katikati yetu.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Jina la Yesu.
Mwathani, rekereria marurume, rekereria ngwa na heni, agũthũri Jehova, atetania na ithuĩ Ngai, arũi mbara na ithuĩ.
Rekia Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu. Oh yes. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu.
Mwathani, ũmahũre nako, ũmahũre na marurume, ũmahũre na heni, ũmahũre na rũhuho, ũmahurutanie na maĩ maingĩ, nĩgetha mamenye ithuĩ tũrũagĩrĩrwo nĩwe Ngai.
Oh yes. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jesu. Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jesu. Oh yes. Oh hallelujah.
Wakajue wewe ndiye huwa unatupigania.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Neno linasema adui watakuja na njia moja, lakini watatoweka kwa njia saba.
Kwa njia saba.
Na wakatoweke watesi wetu, na wakatoweke wanaopigana nasi, na wakatoweke wanaopigana na kanisa, wanaokanyaga laini zetu za baraka, na wakatoweke.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Moto ukawaka, moto ukawake, ukawake moto, wapigana na sisi, wanaopigana na sisi, moto wake kwao.
Moto. Ndio Bwana. Oh yes. Oh yes.
Oh, wajue sisi ni wa Mungu. Wachawi na waganga waanguke chini.
Oh yes.
Oh, wajue sisi ni wa Mungu.
Oh yes.
Teta na wanaoteta nasi, pigana na wanaopigana nasi.
Teta Bwana. Pigana Yesu.
Na Mwathani ndũgakire, ndahoya ndũgakire Ngai, ndahoya ndũgakire Mũthamaki, ndahoya ndũgakire Jehova.
Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jesu. Oh yes. Kĩgũkira.
Nĩtunĩtwo thimo mũno, nĩtũhũrĩtwo mũno, nĩtũcambĩtio mũno, nĩtũkĩrĩirwo mũno,
Nĩguo Mwathani. Nĩguo Jesu. Nĩguo Jesu. Nĩguo
Na ndũkamatigithĩria Mwathani.
Nĩguo Ngai wa Isiraeli.
Ndagũkaĩra ta ũrĩa ũtũũraga muoyo.
Nĩguo Mwathani.
Hallelujah. Msaanda wangu watoka wapi? Msaanda wangu yu katika Bwana
Yes.
aliyeumba mbingu na nchi.
Oh yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. The book of Psalms 21 verse 2. Aliyezifanya mbingu na nchi, msaada wetu uko mikononi mwake,
Oh yes.
hauko mikononi ya watu wanaojipiga kifua, lakini msaada wetu uko katika Jehova, uko katika Bwana Mungu aliyefanya nchi na mbingu. Ni jambo gani hilo linaweza mlemea? Kama aliumba nchi na mbingu kwa hekima yake, si anaweza kuinua siku ya leo?
Oh yes.
Siku moja ujipate wewe ndiye unasema, siku moja ujipate wewe ndiye watu wanategemea wasaidie, na Mungu ageuze plani za binadamu, aweke plani zake maishani mwako.
Amen.
Mungu ageuze plani za waganga na wachawi, Mungu aweke plani yake maishani mwako.
Amen. Oh yes. Hallelujah.
Paya mina kia makanda pasolina mina seta paya ni mina sakarebona romia karabashanta.
Hallelujah.
Mungu akawe msaada wako, aliyefanya mbingu na nchi ziwe, akusaidie, akutetee, akupiganie, akuinue kiwango kingine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Mwaka huu wa 2023 unapita, lakini hautapita na baraka zako.
Oh yes.
Utabarikiwa na utafanikiwa.
Hallelujah. Oh yes.
2024 ni mwaka wa mavuno.
Amen.
Endeni mkavune, endeni mkabarikiwe, endeni mkafaulu, endeni mkamuona Mungu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amina. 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 Amen. Hallelujah. Oh yes.
Sema amina.
Amina.
Tusome verse 3.
Verse 3 inasema ya kwamba usiuache mguu wako usongezwe, asinziaye akulindaye.
Haya,
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kiume.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni kivuli mkono wako wa kiume.
Amen. Amen.
Mkono wa Bwana ndiye kivuli chako.
Amen.
Kunaponyesha mkono wa Bwana utakuzuia, hautanyeshewa.
Amen.
Mkono wa Bwana kunapotokea jua kali utakufunikia, jua kali halitakusoma. Jua kali ni umaskini, jua kali ni ukame, jua kali ni maugonjwa, jua kali ni maugonjwa ya kansa, maugonjwa ya kila aina.
Oh yes.
Mkono wa Bwana utazuia hizo maugonjwa, hazitakuwa upande wako.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Utakapogeuza mguu wako na umwelekee Mungu, maugonjwa haina nafasi ndani yako, umaskini hauna nafasi ndani yako, kutengwa hakuna nafasi ndani yako, vita haina nafasi ndani yako, uchawi hauna nafasi ndani yako, kifo ya mapema haina nafasi maishani mwako.
Amen. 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 Amen.
Sema Bwana nisaidie, nikakufanye kuwa msaada na kuwa tegemeo langu siku zote za maisha yangu, na ukaseme amina.
Amen. Bwana nisaidie. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina.
Inua mikono, sema Bwana nakupenda.
Bwana nakupenda.
Sema Bwana nakuamini.
Bwana nakuamini.
Sema Bwana Yesu usiniache.
Bwana Yesu usiniache.
Sema Bwana Yesu, najua wewe ni mfalme.
Bwana Yesu, najua wewe ni mfalme.
Rudia verse 5.
Verse 5 inasema ya kwamba Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kiume. 6 inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku.
Verse 7.
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
Bwana, verse 7, 20, 121. Psalms 121 verse 7.
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Hallelujah.
Amina.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa nini mabaya itupate? Ni kwa sababu tumeweka tegemeo letu kwa binadamu. Neno la Bwana linasema Jehova atakulinda na ubaya wote, ubaya hautakupata, atalinda nafsi yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema Bwana atanilinda kwa mabaya yote.
Bwana atanilinda kwa mabaya yote.
Mabaya ni aibu, mabaya ni umaskini, mabaya ni hizo dhambi za kuangukia mtu, mabaya ni wachawi na waganga, mabaya ni laana za ukoo, laana za kifamilia, maroho ya kufuatana na ukoo na damu haitakuwa na uwezo juu yako. Uzao wa tumbo lako hawatakunywa bangi, hawatakunywa pombe, hawatakuwa watu hawana mipango. Mungu atakulinda kwa ubaya wote, na siku ya leo tulindwe kwa ubaya wote. Hakuna ubaya utatupata. Neno linasema atalinda nafsi zetu. Tuseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana atanilinda kwa ubaya wote.
Bwana atanilinda kwa ubaya wote.
Tufikishe hapo.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Acha nione verse 8. Haya, verse 8 inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Sema amen.
Amen.
Tangu sasa na hata milele. Verse 8.
Amen.
Na ndio ya mwisho by the way.
Amen.
Verse 8, Psalms 21 inasema Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele.
Amina.
Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Utokapo Bwana atakulinda, uingiapo Bwana atakulinda, kutoka sasa hata milele.
Amina. Amen.
Sasa hakuna kuogopa. 2024 endeni mfune, endeni mubarikiwe, endeni mufanikiwe.
Amen.
Na ukisikia nikisema 2024, nina imani wewe utavuka mwaka, na nina imani utabarikiwa mwaka mpya, na nina imani maono yako itatimia, na nina imani kama vile neno linasema Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka siku zote za maisha yako.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Iwe hivyo in the name of Jesus.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ate Bwana ataniokoa kwa mabaya yote. Na ndiposa niliimba nikasema tumubebese mizigo yetu, atatushindia mabaya.
Amen.
Jehova Jireh, tumubebese mizigo yetu, atatushindia mabaya. Tumubebese Baba, tumubebese mizigo yetu. Haleluya. Atatushindia mabaya. Tumubebese, tumubebese mizigo yetu, atatushindia mabaya. Yeye ni Mungu usiyeshindwa, matendo yako ni ajabu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba usiyeshindwa, matendo yako ni ajabu. Mungu wetu anaweza yote.
Mungu wetu anaweza yote.
Wetu anaweza. Oh,
Mabaya,
Tumubebeshe mizigo,
tumubebeshe mizigo yetu,
tumubebeshe Baba,
atatushindia mabaya.
tumubebeshe mizigo yetu, mizigo yetu.
Tumubebeshe mizigo yetu,
Hallelujah. Atatushindi.
atatushindia mabaya.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Yesu ana uwezo wa kutenda maajabu maisha.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Mimi nataka sasa nirudishie hii microphone Brother Steven atuongoze kwa maombi. Sema amen.
Amen.
Kile kabla nitoke kwa madhabahu, naomba tusimame tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi tutaomba na wewe utarudia nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno.
Bwana Yesu, nimesikia neno.
Neno linasema utakapokufanya kuwa tegemeo letu hatutahaibika.
Neno linasema kuwa tegemeo letu, hatutaaibika.
Wewe ukiwa tegemeo letu tutapata chote, tutabarikiwa, utatulinda, ubaya hautatupata.
Wewe ukiwa tegemeo letu, tutapata chote, tutabarikiwa, utatulinda, ubaya hautatupata.
Mungu wangu na Baba yangu, na kuomba siku ya leo uwe kimbilio langu, uwe msaada wangu, unisaidie kushinda yote ya ulimwengu huu, unisaidie kushinda ubaya wote kwa neema yako.
Mungu wangu na Baba yangu, nakuomba siku ya leo uwe kimbilio langu, uwe msaada wangu, unisaidie kushinda yote ya ulimwengu huu, unisaidie kushinda ubaya wote kwa neema yako.
Mimi ni wako na mimi nakupenda, nimejiachilia mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu.
Mimi ni wako na mimi nakupenda. Nimejiachilia mikononi mwako.
Wapendwa hawa wamejiachilia mikononi mwako pamoja nami, tuongoze na utufanikishe. Tunaomba mwaka huu na mwaka ujao wa 2024 Baba, tukabarikiwe na tukafanikiwe. Neno limetuambia tukufanye kuwa tegemeo letu, macho yetu tuelekeze kwako na hatutahaibika. Hivyo ndivyo tumeamua na hivyo ndivyo tunaamini kufanya. God my Redeemer, macho yetu twakuinulia, mikono yetu twakuinulia. Wewe mfalme mwema, kubali kutuponya, kubali kutuinua, kubali kutubariki, kubali kutupandisha cheo, kubali kuhaibisha maadui wetu, kubali kukemea umaskini utuondokee. Hii roho ya upingamizi, hii roho ya delay, hii roho inaleta mfurukano, tunaikemea kwa jina la Yesu.
Oh yes, katika jina la Yesu.
Hii roho inaleta vita, hii roho inanena mabaya kutuhusu Baba, na ikaanguke chini kwa jina la Yesu.
Oh yes, oh yes, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisi tumebarikiwa na tumefanikiwa, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu
Ndio Bwana. Oh yes.